Pamoja na kusema haya, niwatahadharishe, hii ni ibada takatifu ya Mungu, wala sio mahali pa kufanya kampeni yoyote. Kwa hiyo nisisikie swala kama hilo lililoandikwa kwenye hizo t-shirt, nisilisikie hapa kabisa, maana hapa sio mahali pake. Hapa ni mahali pa ibada ya kulaza mwili, na mimi ni mchungaji wa watu wote. Hata ile chama ile inayokula ubwabwa ni chama changu mimi, maana mimi mchungaji, si ndio jamani? Niseme hii kabisa mwanzoni ili tusije tukaharibiana uchaji wa ibada hapa. Na naamini hapa kuna usalama pia. Kuna usalama wa kimungu, lakini kuna usalama wa kibinadamu pia. Ndugu zangu, nimetanguliza haya kwa sababu katika matukio haya makubwa ya namna hii, mara nyingi saa nyingine inaweza kutokea kitu sintofahamu, baadaye unajikuta huko kwenye umefika hata wapi, ukionyeshwa kwamba uliendesha kampeni katika ibada ambayo si ruhusa na hairuhusiwi kwa utaratibu wa nchi yetu. Ila tukimaliza ibada sisi mkaamua kuamua kufanya ile hakuna nini bila nini, shauri yenu. Sisi tunakuwa tumeondoka, tumewaacha, si ndio jamani? Maana sisi hatuhitaji tuharibiwe, tuambiwe wale wale KKKT wale. Sisi tunafanya kazi ya kuhudumia roho za watu wote, hata wale wasio na chama chochote.
Kila kukicha kuna stori nyingi sana zinaibuka za siasa, ni kulingana na jinsi ambavyo mambo yanavyozidi kwenda. Lakini no reform no election siku ya jana imekataliwa msibani kulingana na jinsi ambavyo pasta yeye aliweza kuona na kusema kuwa anahudumia watu wengi. Lakini taswira hii imeweza kuchukuliwa kwa mapana zaidi, kuonekana kama no reform no election kama inakataliwa fulani hivi na viongozi ambao wanaongoza dini fulani. Sasa hatujajua sababu ni ipi, lakini tunajiuliza maswali mengi sana kuhusiana na swala kama hilo. Kama Oktoba tunatiki na ruhusiwa kokote, why no reform no election isipate nafasi yake? Kwa sababu tunajua hawa ni wananchi wote pia, lakini kila mmoja anaweka slogan yake, haijalishi kuwa yupo wapi. Kama jinsi ambavyo salamu, jinsi ambavyo watu wanapewa eti kuwa kazi iendelee, ni salamu ambayo kila mahali ukienda kuwa kila mmoja anazungumzia kazi iendelee. Lakini ukija kuangalia swala zima la no reform no election limekuwa na mtazamo tofauti na kila mmoja anaweza kuangalia kwa engo yake pia. Lakini unaweza kumwangalia pastor siku ya leo kwenye msiba ameweza kuzungumza na kuzuia Chadema wasiseme no reform kwenye msiba wala no election. Alisema pale ni sehemu patakatifu na watu wametulia kuomboleza, kwa hiyo no reform no election isizungumzike. Lakini baadaye Heche akaja akazungumza swala zima la utekaji kwenye nchi kwa ujumla, yeye kama yeye akitii na kuhakikisha kuwa anamsikiliza mtumishi wa Mungu jinsi ambavyo anazungumza. Yeye amezungumzia swala zima la utekaji kwenye nchi na mambo ambayo yanazidi kuendelea. Mimi kama Zoa TV nitakuzidi kukusogezea story mbalimbali hapa ndani ya Zoa TV kuhakikisha kuwa unazidi kupata story kali na mambo mengine yanazidi kuwa poa kabisa kabisa. Hii ni familia, endelea kuwa mwanafamilia wa Zoa TV, tuijenge familia ambayo ina power kweli kweli. Bwana, endelea kuenjoy.